Ojijo, what's popping on? It's your boy Jumbo all the way from QTV Tanzania, all the way from Northern Region. Bana, karibu kwenye Q Update, sehemu pekee ambayo unakula info zote za kiburudani, na miongoni mwa taarifa ambazo niko nazo leo ni kuhusiana na cheni ambayo Diamond Platnumz ameweza kumnunulia bibie Zuchu. Unajua ni ya thamani gani? Mimi nitakusanua hapa hapa, lakini mbali na hivyo ile video ya Irene Uwoya pamoja na Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, unajua ilikuwa inaashiria nini au ilikuwa inahusiana na nini? Stori zote mimi niko nazo leo, lakini mwisho kabisa siku ya jana tuliweza kumuona Harmonize akiitwa Basata. Unajua aliitiwa nini? So kama utakuwa unajiunga nasi sasa hivi, ni usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, lakini pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Okay, as I told you before, Diamond Platnumz ameweza kumzawadia Zuchu cheni ya thamani ya dola 40,000 kwa dola za Kimarekani, lakini ukichenji kibongobongo kwa mujibu wa yeye ambavyo ameandika takriban milioni 94. Sasa mimi niko zangu hapa najiuliza hivi milioni 94, unajua sio jambo dogo, lakini hayo ni kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu kama utakumbuka kwenye listening party ya Juma Jux kwenye ile albamu yake ya King of Hearts aliweza kusema dhahiri shairi wakati ana introduce ile nyimbo ambayo Jux aliweza kuimba na Zuchu kwamba ni kipenzi chake, si umenielewa vizuri, ni mke wake. So hiyo ni zawadi ambayo kidogo imezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, yani zilibakia kama milioni kama 6 hivi ifike milioni 100 kama sijakosea. So ni kitu kikubwa, na kama unavyoona Diamond anaendelea kupambana na nini, so uwezekano wa kufanya vitu kama hivyo upo. Wewe unaweza kudondosha komenti yako alafu kaniambia ni zawadi gani basi ya bei ghali ambayo ulishawahi kumtunuku mpenzi wako. Tukiachana na Diamond pamoja na Zuchu, siku ya jana kuliweza kutrend video ambayo ikimuonyesha Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa Yanga, katika matembezi na bibie Irene Uwoya. Video ya kwanza iliwaonyesha wakiwa kwenye gari ambao walikuwa na shoot ya Aristotle. Watu wakauliza what's happening? Ina maana Fiston Kalala Mayele ndo kaangukia kwenye moyo wa bibie Irene Uwoya? Lakini hatujakaa sawa, tukaonyeshwa video nyingine, wako kama kwenye malls ya alafu wanatembea zao wanashikana shikana na nini, mambo yakawa yameenda viral. Lakini sasa siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Fiston Kalala Mayele, yeye ameweza kuposti picha ambayo ikimuonyesha yuko na bibi Irene Uwoya pamoja na watoto. Yaani ni picha fulani hivi ambayo ni ya tangazo. So unajua kipindi hichi cha msimu wa Christmas. So kidesign fulani hivi wale wa Mbeya ambao walikuwa wameshaenda front kusema kwamba Fiston Kalala Mayele, Irene Uwoya, alafu akaanza kufukua makaburi kusema kwamba Irene Uwoya nyuma alikuwa anaditigi na marehemu Ndikumana, yule alikuwa mcheza mpira. So kwa sababu yuko na Fiston Mayele itakuwa ni kweli. So kupitia ukurasa zao za mitandao ya kijamii wote wameweza kutoa wasiwasi mashabiki zao kwa mashabiki wa Irene Uwoya pamoja na mashabiki wa Mayele kwamba ile ilikuwa ni kazi, ni project ambayo walikuwa wanafanya. So kama ulikuwa unawaza mwenyewe ni kidogo nilivurugika akili kwamba Mayele ndo kafikia kwa bibie Uwoya, lakini ni kitu ambacho kinawezekana. So naweza ukadondosha comment yako kuhusiana na hii story kwamba wewe ulifikiria kwamba Fiston anadate na Uwoya au wewe ulifikiria nini? Si umenielewa vizuri? Sasa basi tukimaliza na Harmonize, mtu mzima jeshi, siku ya jana aliweza kushare basi picha akiwa Basata ambako inaelezwa kwamba alienda, alikuwa ameitwa, na kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake Harmonize aliweza kushare picha hiyo ambayo unaiona hapo na kuisindikiza na caption hii hapa: shukrani sana Baraza la Sanaa BASATA, kwa hakika tumezungumza mengi yenye tija kubwa kwa maslahi ya taifa, kama vijana tunaahidi kutekeleza. Sasa watu wakawa hawajaelewa Harmonize kaenda BASATA kwa ajili gani? Pengine labda watu wakafikiri kwamba ni hizi issue zake za kina Angela, Ambazo labda kitakuwa ndo kimempeleka kule BASATA. Lakini baada ya posti hiyo ambayo alikuwa ameiposti akiwa yeye na meneja wake Chopa na viongozi wengine wa BASATA, aliweza kwenda kuposti picha ambayo ikiwa ni taarifa inayotoa maelezo ya kuomba radhi kutokana na nyimbo yake ile ambayo aliimba na Conscious inafahamika kama Weed Language. So kwenye picha hiyo inasomeka hivi: uongozi wa Konde Gang Music Worldwide unaomba radhi kutokana na maudhui ya wimbo tulioutoa hivi karibuni unaitwa Weed Language. Wimbo huu ulilenga kupanua na kukuza mziki wetu nje ya mipaka ya nchi yetu, lakini tafsiri ya maudhui ya wimbo huu yanakiuka maadili, utamaduni, mila na desturi pamoja na miongozo ya mamlaka ya serikali nchini. Kutokana na kadhia iliyosababisha maudhui ya wimbo huu, tunaomba radhi na tunaahidi kuondoa wimbo huu kwenye mitandao ya kijamii. Pia tunaahidi kuboresha nyimbo zetu ili ziendane na maudhui yetu pamoja na miongozo ya mamlaka ya serikali. Imetolewa na uongozi wa Konde Music Worldwide. Alafu ikamaliziwa pale na Konde Music Worldwide Harmonize Management. Ilikuwa ni siku ya jana tarehe 7 mwezi wa 12. So kidesign fulani kama utakuwa ulibahatika kusikiliza hii nyimbo ya Weed Language, kidesign fulani vilikuwa imezungumzia sana masuala ya msuba. So Baraza la Sanaa likaona kidesign fulani hii nyimbo mbona kama kuna jamii, so wakawa wamemuita Harmonize, na miongoni nafikiri kitu ambacho takuwa aliongea naye akazungumza naye ni kuhusiana pia na hii ngoma ya Weed Language. So mshikaji ameomba msamaha, ameomba radhi kwa mashabiki zake na jamii kwa ujumla kuhusiana na kadhia ambayo imesababishwa basi kutokana na ngoma hiyo ya Weed Language. Si utakuwa umenipata vizuri. Lakini basi kabla sijaondoka humu ndani, nikusii na nikukumbushe kitu kimoja. Kwa wingi wa taarifa na habari na matukio yote, QTV Tanzania ni sehemu pekee ya wewe kuendelea kupata information tofauti tofauti na kuendelea kuenjoy. So kama utakuwa hujasubscribe katika YouTube channel yetu, fanya hivyo kwa sababu utakuwa unapitwa na vitu vingi vizuri. Lakini sio YouTube tu peke yake, pia tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uandika QTV Tanzania utakuwa umetupata ile kinoma noma. I go by the name The Jumbo, all the way from QTV Tanzania, all the way from Northern Region. Toto la kipara lenye mbwembwe na nyodo. Until next time, bye bye.